Namna kwingineko, Abraham Kibiwott aliishindia Kenya medali ya dhahabu ya kwanza katika makala ya 12 ya mashindano ya riadha ya chipukizi yaliyofanyika mjini Addis Ababa huko nchini Ethiopia mapema hapo jana. Kibiwott alitwaa taji hilo kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Wakati huo Felis Chebet alishinda medali ya shaba katika mbio za mita 3000 kwa upande wa kinadada katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Kibiwott alitumia muda dakika 8 sekunde 47.43. Wanariadha wa Ethiopia Wogene Sidamo na Amare Tegen walimaliza wa pili na watatu mtawalia. Medina Nigussie alimashinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 3000 kwa kinadada mbele ya mwenzake Suru Bulo na Mkenya Felis Chebet. Mashindano hayo yaliingia siku yake ya pili mapema hii leo. Kila mwaka wanariadha kutoka kote ulimwenguni hufurika katika eneo la Iten linalofahamika sana kwa kuwakuza wanariadha chipukizi wenye tajriba ya juu. Dan Nukuru kutoka nchi ya Burundi ni kati ya wanariadha ambao wamezuru eneo la Iten kufanya mazoezi yao kabla ya mashindano ya msimu wa mwaka 2015 kuweza kung'oa nanga. Lin Wachira na maelezo zaidi.
Diane Nkuri ni kati ya wanariadha mashuhuri sana nchini Burundi kufuatia matokeo yake, na haswa yeye humiminiwa sifa nyingi kama mwanariadha mchanga sana kuwahi kuwakilisha Burundi katika michezo ya Olimpiki. Licha ya kuwa mzaliwa Burundi, Diane ana makao yake nchini Marekani baada ya kutoroka vita vilivyokumba nchi hiyo miaka 2000.
January 12th. I went home for like 6 days, and then but the whole time I've been here, I love being here. It's tough. It's tougher than I thought, but of course, they say here, no gain, no pain, no gain. Yes.
Diane aliwasili katika eneo la Iten mwaka uliopita ili kufanya mazoezi na kuboresha matokeo yake ya mwaka huu. Diane alimaliza katika nafasi ya 8 kwenye mashindano ya Boston mwaka 2013 na vilevile akamaliza wa 10 kwenye mashindano ya mji wa New York mwaka huo huo. Kwa sasa anaangazia mashindano ya mji wa London yatakayofanyika mwezi wa 4.
I'm grateful for the opportunity to go back and to hopefully run really well and be competitive. And I'm also grateful for the opportunity.
Huku mbio hizo za London zikiwadia, Diane anakiri kuwa haitakuwa rahisi kukumbana na upinzani kutoka kwa Wakenya kama vile Edna Kiplagat, Mary Keitany na Florence Kiplagat ambao pia hufanyia mazoezi yao Iten.
I know they're very good, but it also comes down to like that day, if they're healthy. And I think Prisca dropped out last year. So, I mean, it's all about getting to the starting line healthy.
Safu ya riadha nchini Burundi bado haijapata mwelekeo unaofaa na Diane ana matumaini kuwa ataweza kuwapa motisha wanariadha wanaochipuka. Lynn Wachira, KTN Michezo.